Ndugu zangu wa kitaifa, tufahamu kwamba kwa muda wa miaka karibu miwili sasa, mwaka mmoja na sasa na miezi 7 hivi, Mheshimiwa Rais ameinua taifa letu katika mataifa ya dunia ya ulimwengu kwa kiwango cha juu zaidi. Ametutoa kwa pahali ambapo tulikuwa pale chini na ameinua heshima ya Wakenya, heshima ya Mkenya ambayo yuko hapa Kimilili na heshima ya Mkenya ambayo yuko Lungalunga na yule yuko Lodwar na yule yuko Mandera, mpaka tumetambulika vilivyo katika mataifa. This is an important message for the people of Kenya. Mheshimiwa Rais walikuwa kwa competition ya uchaguzi na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Nataka sasa Wakenya watafakari. Nataka viongozi wetu wa bishops na viongozi wote. Can you imagine where a leader can take his most ardent competitor, amweke mstari wa mbele, aseme tulipigana kwa mambo ya kisiasa nyumbani, lakini mimi nachukua nafasi hii kama rais wa Jamhuri ya Kenya kuweka jina lako mbele, wewe sasa tukuunge mkono ukuwe kiongozi wa African Union kwa Afrika nzima. Na Mheshimiwa Raila amemuunga Raila, Mheshimiwa Ruto amemuunga Raila mkono awe candidate wa Kenya kwa African Union. Magnanimity, hali ya kuleta watu pamoja, hali ya kuunganisha taifa. Ndugu na dada, kwa sababu ya haya mambo, yeye amekuwa mpatanishi, anapatanisha watu wa South Sudan, ako kwa Sudan, ako kwa DRC. Sasa mimi nataka tu niseme hivi, ikiwa ametambuliwa kuunganisha kila watu, tuepukane na ukabila, tuepukane na ukabila.